Aprili 28 mwaka huu ndio ulikuwa mwisho wa uhai wa kijana Kelvin Mapondera, mkazi wa mji wa Ifakara wilayani Kilombero, ambapo mpaka sasa takribani siku 24 mwili wake bado haujazikwa kutokana na mvutano baina ya jeshi la polisi na ndugu wa marehemu. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Wilbrod Mutafungwa, amesema kuwa marehemu Kelvin alikamatwa na jeshi hilo Aprili 27 mwaka huu kwa tuhuma za jaribio la kutaka kubaka na alifariki dunia muda mchache baada ya kupatiwa dhamana, ambapo tayari amemwagiza mpelelezi wa mkoa wa Morogoro kusimamia zoezi la uchunguzi wa kifo hicho.
Umefanyiwa postmortem na madaktari wa serikali ambao pia ndugu wa marehemu wamewaridhia kama sehemu ya watu wanaotakiwa kuwepo kwenye postmortem. Sasa taratibu za kuandaa taarifa za report on postmortem ni za hospitali. Sisi kama jeshi la polisi tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ili kubaini mambo yafuatayo. Je, kuna tukio la mauaji? Na kama kuna tukio la mauaji, nani aliyafanya?
EATV saa moja imezungumza kwa njia ya simu na msemaji wa familia ya marehemu Steven Morris, na hapa anaeleza msimamo wa familia.
Tulizungumza na Mheshimiwa RPC akatupa maelezo yake, tumeyasikia na tumeyazingatia, lakini msimamo wa familia, maana kwenye mazungumzo yangu niliahidi kwamba tutaenda kukaa na familia then tutatoa maamuzi kwamba je, tunazika au hatuziki, na kama tunazika lini. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vina ukakasi kidogo, vinaeleza kwamba issue iliyoko kubwa zaidi ni tofauti na issue iliyoandikwa kule kwamba yule mtu sijui alitaka kujaribu kulawiti ni wakati vitu vingine vitu tofauti. Ila hiyo sio hoja. Hoja ya msingi tuliyoendea sisi kutaka kupewa nakala ya taarifa za daktari zinazoeleza nini chanzo cha kifo.
Kwa hiyo tunachunguza malalamiko yanayoletwa na wananchi, lazima yafanyiwe uchunguzi. Na sasa hivi ninapoongea na nyinyi ndugu waandishi, timu ya uchunguzi inayoongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa iko Ifakara.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.